Ujenzi wa jengo la kisasa la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza uliokuwa umesimama kwa muda kutokana na ukosefu wa vifaa vya ujenzi umeanza baada ya kuwasili kwa vifaa kutoka nje ya nchi. Jengo hilo linajengwa na wataalamu wa halmashauri ya jiji la Mwanza na manispaa Ilemela kupitia utaratibu wa force account.
Kwa hiyo tunatarajia ndani ya hii wiki hii tulionayo na wiki inayofuata vyuma vyote vitakuwa vimeshafika site, na baada ya kufika tutaanza mara moja kuinua vyuma kama superstructure.
Tunajenga kwa vyuma, yaani hatutumii nguzo za zege kama tulivyozoea huko kwingine. Ukiangalia humu mtakuta kuna sehemu tumeacha kuna bolti zimetokeza, na hizi chuma mnazoziona tutafungua, zitafungwa hapo, na kwa hatua tuliofikia tunategemea tuende haraka sana. Ukija hapa baada ya miezi miwili patakuwa pamebadilika kabisa. Kila kitu tumeandaa, mafundi wako tayari, kreni za kushusha na kujenga hili jengo ziko tayari.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameshuhudia kuwasili kwa vifaa hivyo ambavyo vitawezesha ujenzi huo kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwaka huu.
Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwezi mmoja miwili mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 11 sura ya jengo itakuwa imeonekana, na mpaka kufika mwisho wa mwaka basi kama kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, jengo liwe limekamilika, kutusaidia sasa kupata uwanja wa kimataifa uliokamilika ili tuweze kufanya biashara.
Ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilolitoa Julai mwaka jana.
Maelekezo yaliyokuwepo ni kwamba halmashauri ziendelee kuchangia hiyo kiasi cha shilingi bilioni 4. Mpaka sasa wamekishachangia takribani bilioni 2.6. Kiasi kilichobaki tunaendelea kuwahimiza ili wachangie. Lakini tunashukuru pia serikali imetoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Tuliomba Wizara ya Fedha ikapitisha, na sasa ndio maana baada ya kuclear vifaa hivyo mnaona mzigo umeingia.
Jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka. Moses Matthew, TBC, Mwanza.